Wake wanane, watoto 68, wajukuu 78 katika eneo moja. Hapa hili linawezekanaje? Shikamoo mzee.
Marhaba.
Habari hapa?
Salama.
Mambo vipi?
Salama.
Aha. Watoto 65, wajukuu 78. Hii inawezekanaje katika eneo moja?
Ena pookin ele payian amu enai pookin netii Samulia.
Mzee anasema kwa muonekano unavyoiona boma familia yake hizi boma zote, maana hii familia yake ni familia yake yote. Hii unavyoiona kuna maboma za hapa chini na kuna maboma za hapo juu. Kwa hiyo hii ni one family. Asili yetu sisi Wamasai wanawake kikwetu sisi hawana ile wivu ya wanawake kwa wanawake, ndio kinachotufanya sisi wanawake wetu kuwa na umoja.
Tunashuhudia maendeleo ya familia hii ya Laiboni ambayo inaanza sasa kutoka katika mfumo wa zile mila za kizamani na kuingia kwenye mfumo rasmi ikiwemo masuala ya elimu, ambapo tumeshuhudia mzee Laiboni kwa kujali elimu ameamua kuanzisha shule yake maalum, lakini si kwa ajili tu ya watoto wake, lakini na kwa ajili ya watoto wa wanajamii ambao wanazunguka eneo hili.
Sasa hivi watoto wanaletwa shuleni na wazazi kweli wana msukumo mkubwa sana.
Jambo jingine ni swala la kuanza kuabudu, kufata dini na imani ya Kikristo. Hii akitueleza kwamba imeweza kumsaidia kuendesha baadhi ya mambo katika utawala wa hii boma.
Tuliona umuhimu wa kuleta Injili katika eneo hili na tunamshukuru Mungu kwa sababu walipokea ujumbe huu, wakakubali na wakaitikia kujifunza habari ya neno la Mungu.
Nikiripoti kutoka hapa katikati ya boma ya mzee Laiboni, ndani ya boma yenye kaya 120, ni mimi Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Monduli, Arusha.